نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim tulimalizia katika sura Al-Buruj, tulifika mpaka kwenye nambari 9. Insha Allahu Taala tutaondokea kwenye aya ya 10 na aya ya 11 katika sura Al-Buruj. Aya nambari 10, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq. Hii ni aya nambari 10 katika suratul Buruj. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina fatanu almu'minina, hakika wale ambao wamewaadhibu waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake, wamewaadhibu adhabu ambazo lengo lake ni kuwaachisha dini ya Mwenyezi Mungu, warejee au wafate zile dini zao wao. Tamko hili la fatanu ndilo linavyotumika kwenye Qur'ani, lina maana ya adhabu ya kumwadhibu mtu, umtoe katika dini sahihi na umpeleke katika dini ya batil. Ndiyo fitna yenyewe hapa. Innal ladhina fatanu almu'minina, hakika wale ambao wamewaadhibu waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake, thumma lam yatubu, kisha wasirejee kwa Mola wao, wakaacha uovu huu wa kuwatesa watu bure kwa ajili ya itikadi iliyomo ndani ya moyo wao, ndani ya nyoyo zao. Anateswa binadamu bure kwa sababu ameamini jambo, tena jambo lenyewe ikawa anabayana nalo, ana ushahidi nalo kutoka kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu. Thumma lam yatubu, kisha wasirejee, falahum adhabu jahannama, basi watu kama hao Mwenyezi Mungu anaamua kesi mara moja, anasema hukumu yao ni kuishi katika adhabu ya jahannam, walahum adhabu alhariq, na watapambana na adhabu ya kuunguzwa moto. Aya hii imekuja hapa, anasema almaana aljumali, mkusanyiko wa maana kijumla. Baada an dhakara qissata ashabil ukhdudi, baada ya Mwenyezi Mungu kukitaja kisa cha watu waliochimba mahandaki wakawaadhibu watu bure. Mfalme Dhunuwasi aliamrisha yachimbwe mahandaki kwa ajili ya kutumbukizwa ndani yake binadamu na uwashwe moto ndani yake. Mtu anatiwa kwenye shimo mzima mzima kabla hajafa.
Na wenyewe wakawa wamekaa kando kando ya mashimo hayo wanacheka kuwaona binadamu namna wanavyoteketea. Baada ya Mwenyezi Mungu kutaja kisa hicho, wabayana, na akabainisha ma faaluhu, yale yote walioyafanya, min alidhai, katika maudhi, watankili, na mateso, bilmuminina, kwa waumini. Wadhayyala dhalika, na akaongezea hayo, bima yadullu, kwa yale ambayo yanaonyesha wazi wazi, ala annahu, juu ya kwamba hakika yeye Mwenyezi Mungu, lau shaa, lau kama angetaka kutumia nguvu za kiungu, la manaa, angeweza kabisa kuzuia mara moja, biizzatihi, kwa nguvu zake na uwezo wake, wa jabarutihi, na ujabari wake, angeweza kuwazuia ulaika aljababira, hao majabari, an haulai, kutokana na kuwatesa watu hawa almu'minina, waumini. Angetaka Mwenyezi Mungu angezuia, uwezo kamili anao. Wa annahu, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu pia, in amhala haulai alfajara, ikiwa atawapururia akawaacha hapa duniani waovu hawa, anil iqabi fi dunya, kutokana na kuwapa adhabu hapa duniani, fahuwa lam yumhiluhum, kwa hakika fahuwa lam yuhmiluhum, hakuwadharau, hakuwapuuza, si kama hawajali wanaoyafanya, bal ajjala iqabahum, bali Mwenyezi Mungu ameweka kwa taratibu, ameuprolong, ameurefusha muda wao. Ajjala lahum, amewafanyia polepole, amewacheleweshea iqabahum, mateso yao, liyaumin, ili kufikia ile siku, tashkhasu fihi alabsaru, yatakapokodoka katika siku hiyo macho ya viumbe, kwa kuangalia mambo ya kishindo kikubwa, mambo ya kutisha, kama ilivyokuja waziwazi kwenye Qur'ani, kwenye suratu Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, na kabisa usimfikirie Mwenyezi Mungu kwamba ameghafilika, amesahau kutokana na yale ambayo wanayafanya madhalimu. Innama yuakhiruhum, kwa hakika anawacheleweshea wao adhabu, liyaumin, ili kuifikia ile siku, tashkhasu fihi al-absaru, yatakodoka katika siku hiyo macho. Muhtiina, watakuwa wanakwenda mbio watu bila ya mpango, hajui mtu anakwenda wapi. Muqni'i ruusihim, vichwa vikiwa vinaning'inia juu juu, hawawezi hata kudiriki kutazama mbele au chini, kwa sababu juu kumeharibika. Ile sura walioizoea ya kuwepo na mbingu juu, nyota, mwezi, jua haipo, ni moto mtupu tu, juu kumewiva. Muhtiina muqni'i ruusihim, watakuwa wanakwenda mbio na vichwa juu juu. La yartaddu ilaihim tarfuhum, haliwahi hata kukefya likapepesa kidogo tu jicho lao. Wa afidatuhum hawau, na nyoyo zao zitakuwa ziko nyepesi tupu, hazina mazingatio ya jambo lolote. Huwezi mtu kumwambia kitu chochote akakihifadhi wakati huo, alionayo yaliyomkabili ni makubwa zaidi kuliko chochote kile. Basi kama Mwenyezi Mungu atawacheleweshea watu hawa hapa duniani kuwaadhibu, si kama amewadharau, si kama anayoyafanya ameghafilika nayo, bali anawangojea katika siku hiyo ambayo litakodoka jicho la kiumbe kuyangalia mambo ya hatari. Dhakara. Sasa baada ya kutaja kisa hicho cha ashabul ukhdud na yale ambayo wameyafanya kuwafanyia waumini, hapa sasa dhakara, akataja Mwenyezi Mungu ma a'adda lilkufari, yale ambayo ameandaa kuwaandalia makafiri waliokataa kumtii yeye, makafiri waliokataa kumwamini yeye na kumwamini mjumbe wake aliyempeleka. Basi akataja sasa kitu gani amewaandalia makafiri hao, min aladhabi alalim, katika adhabu yenye kutia uchungu. Jazaa ma ijtarahat aydihim, ni malipo ya yale ambayo imechuma mikono yao kuwaudhi na kuwaadhibu na kuwatesa waumini bila ya kosa lolote. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi, hawakuwa wakiwaadhibu kwamba wanakosa lolote isipokuwa kosa lao kubwa ni kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Al-Aziz Al-Hamid, mwenye nguvu ahimidiwaye.
Wama a'adda lilmu'minina, halafu mbele yake atataja Mwenyezi Mungu nini ameandalia kwa waumini, min jamili thawabi, katika uzuri wa malipo, wa adhimi aljazai, na ukubwa vile vile wa malipo, thawabu nzuri na malipo makubwa. Hii ndiyo maana kijumla katika aya mbili hizi, aya nambari 10 na aya nambari 11. Fatanu, neno hili tumesema hutumika kwa maana ibtalau, wamewafanyia mtihani, wamtainu, na wakawafanyia mtihani kwa maana ya kuadhibu. Adhabu ile ni kama ni mtihani kwamba waache walilonalo warejee huko. Kwa waumini imekuwa ni majaribio makubwa, au wataogopa adhabu au watashikilia itikadi walionayo, kwao imekuwa ni mtihani. Kwa hivyo na makafiri wanafanyia mtihani huu ili waone uchungu wa adhabu warejee, kama tutavyotaja hapa baadhi ya visa vilivyotokezea watu kutokana na mateso makubwa walioyapata ilibidi waritadi. Wako waliortadi kikweli kweli, hasa na wakaupenda ukafiri wakaushangilia kwa kupata salama yao. Manake kuna kundi la binadamu madhal maslahi yake mtu anakwenda sawa sawa, basi hata itikadi ya kidini potelea mbali na ipotee. Na kuna wengine walirudi, lakini kwa sababu ya kuogopa adhabu tu, katika nyoyo zao wako pale pale, walistik pale pale kwenye itikadi sahihi, lakini waliogopa adhabu. Miili yao ilikuwa ni miili ambayo ilishindwa kustahimili adhabu, wakaamua kuwaridhisha kwa mdomo. Lahum adhabu alhariq, adhabu alhariq, kwa hakika adhabu alhariqi huwa adhabu jahannam, ni hiyo hiyo adhabu ya jahannam. Dhakara tafsiran, hapa ametaja Mwenyezi Mungu tafsiri tu, wa bayanan lahu, na ubainifu wake kwamba hiyo jahannam yenyewe maana yake kuna moto unaowaka kwa nguvu na wao wataungua. Kwa hivyo maana aya hii, innal ladhina mtahanu almu'minina, hakika wale ambao waliwafanyia mtihani wa mateso waumini, walmu'minati, na waumini wanawake, fi dinihim, katika jambo la dini yao, bil adha, kwa maudhi, wataadhibi binnari, na kama kisa cha hao ashabul hududi, na kuwaadhibisha kwa kuwawashia moto ndani ya maandaki. Thumma lam yatubu, kisha wasitubie, ay thumma lam yarji'u, kisha wasirudi nyuma, an dhalika, kutokana na hayo wanayofanya, hukumu yao falahum adhabu jahannam, basi wao watapata adhabu ya jahannam, bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, walahum adhabu alhariq, na watapata adhabu ya kuunguzwa moto, biihraqihim almu'minina, kwa sababu ya kilipo cha sawa sawa na kuwatia moto waumini bure. Na Mwenyezi Mungu amewekea moto vile vile, moto kwa moto, waonje ile adhabu ladha yake. Wao wamewatia moto wa kidunia, Mwenyezi Mungu atawapa wa akhera. Waone mwili wa binadamu unakuwaje pindi unapofikwa na moto, wao wakicheka wakati watu wakiteketea. Basi falyauma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun, kama ilivyokuja katika sura Al-Mutaffifin. Basi siku hiyo wale ambao wameamini makafiri watakuwa wakiwacheka makafiri, tena watawacheka uzuri sana, kwa sababu ala al-araiki yandurun, watakuwa juu ya viti vya fahari wanawatizama. Mwenyezi Mungu anauliza, hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun, je, si wamelipwa makafiri? Ikiwa mambo yatakwenda hivyo, si itakuwa wamelipwa makafiri yale yote walikuwa wakiyafanya? Naam, wamelipwa. Innal ladhina imtahanu almu'minina, hakika wale waliowafanyia mtihani wa mateso waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake, bitadhibi, kuwapa adhabu mbalimbali, liyarudduhum, ili wapate kuwarejesha, an dinihim, kutokana na dini yao, wathabatu ala kufrihim, na wakaendelea kuthibiti juu ya ukafiri wao, wa inadihim, na inda zao, walam yatubu, wala wasitubie makosa hayo, hatta akhadhahumul mautu, mpaka mauti yakawatia mkononi yakawanyaka. Wakifa katika hali kama hiyo, a'adda Allahu lahum adhaban fi jahannama bilhariq, amewatayarishia Mwenyezi Mungu adhabu ya jahannam kwa kuwaunguza nao vile vile. Wakad kana adalluna, na kwa hakika wamekuwa wapotevu wote hapa duniani, tarikhi inavyoonyesha wapotevu wote wamekuwa min kulli ummatin, katika kila umma, yuudhuna ahla alhaqi, wanawaudhi watu wa haki. Watu wa haki wasistaajabu wala wasichoke kuona maudhi kuanzia ya mdomo, matusi na mpaka kuingiwa mwilini, ikawa hawana raha hata ya kumwabudu Mola wao.
Hili jambo la kawaida kwa hakika limefanyika tokea huko tangu na tangu, na linaendelea kufanyika hivi sasa na litafanyika ila an taquma saa. Hii ni kawaida maalum. Min kulli ummatin, katika kila umma wametokezea watu yuudhuna ahla alhaqi, wanawaudhi watu wa haki, waduata ilaihi, na wale wenye kulingania haki hiyo wanawaudhi. Wanafanya hivyo hirsan ala ma alfau min albatil, kwa kujihimiza ili wapate kubaki juu ya yale ambayo wao wameyashikilia katika mambo ya batil. Kwani kama watawaachilia waumini wasitumie hoja ya nguvu, ina maana waumini watawamaliza watu siku moja, watu wote watabadilika, watakuwa waumini. Thikafa, culture ya watu itabadilika, ustaarabu wataubadilisha Waislamu mara moja tu, watawapeleka watu kule anakotaka Mwenyezi Mungu waelekee, kwa sababu waumini wanatumia nguvu ya hoja, hawatumii hoja ya nguvu. Makafiri wanatumia hoja lakini ya maguvu, waumini wao wanatumia nguvu, lakini nguvu hiyo si ya kumtesa mtu, si ya kumwadhibu mtu. Wanatumia nguvu maalum ya hoja, ya dalili, ya ukweli, ukweli usiojibika. Watashayuan lima wajadu alaihi anfusahum, na ili kupata kuyastawisha na kuyalinda ambayo wao wameyaona kwamba katika nafsi zao ni mazuri. Wa abaahum, na mambo waliorithi kwa wazazi wao, alaqrabina, walioko karibu na wao, ala ghairi basiratin, lakini hayo wanayafanya bila ya hoja yoyote ya dalili, wala istisharatin lilaqli salimi, wala kupata ushauri wowote kwenye akili ambayo imesalimika. Wamekamata, wanashikilia tu. Wala yazalu hadha sha'nuhum, wala halitoacha jambo hili kwa makafiri hawa ila yaumiddini, mpaka ifike siku ya malipo. Hivi ndivyo dunia itavyokwenda. Akitokezea mu'min au kikundi cha waumini na itikadi sahihi, afahamu kwamba lazima pahala hapo watakuwepo watu wamechukia mwendo huo, na watawaadhibu, watawahangaisha sana, watawatesa sana. Wengine watakuwa wepesi, watarudi nyuma, wengine watajificha ficha, lakini wako wengine watasema potelea mbali, na liwe litakalokuwa, wataendelea hivyo hivyo tu, hata kama anakuja mauti basi hivyo hivyo tu. Undur, angalia sasa, utizame kwa kupima kwa akili na moyo, maana hayo sasa hayapo tena. Undur ila ashabi al-ukhdud, angalia kwa hawa watu waliochimba handaki. Tajiduhum, utakuta kisa chao tumekisoma mwanzo sura hii. Qad aradhu almu'minina, wamewafikishia waumini au wamewafikisha waumini ala nari, kwenye moto. Wa aharaquhum biha, na wakawahi wakadiriki kuwaunguza kabisa. Hawakuvunja nyumba ya mtu, hawakumuua mtu, hawakuchukua cha mtu, ni kwamba wameitakidi jambo ambalo kinyume na wao. Na itikadi itokayo kwa Mwenyezi Mungu haiwi ni itikadi ambayo ya kumfanya mtu ainame na kuinuka ikawa ndo basi, bali inakuwa ni itikadi ya kumtengeneza mwanadamu katika mfumo mzima wa maisha yake anayokwenda nayo. Inabidi watu kama wamezoea kudhulumu katika biashara, itikadi ya Mwenyezi Mungu inakuja kuyaondosha mambo yale ya dhulma. Hapo ndipo makafiri walipoona do, kipato chetu sasa kinaharibiwa. Itakuwaje mtu kuingiliwa kati katika kazi yake, kuingiliwa kati katika pato lake, kesha pata mpaka namna ya kutumia vile vile aingiliwe vile vile? Itakuwaje mtu aingiliwe katika ustaarabu wake, mila yake, kivazi chake, kapenda mwenyewe kumwiga mtu kuvaa? Itakuwaje mtu amsemeshe kwamba hivyo sivyo, unakwenda uchi? Wanaona kwamba hapa sasa tunaingiliana, wanaadhibu. Wahalumma jarra, na mengine mengi mfano wa hayo. Basi waaharakuhum, wakawaunguza biha, kwa moto huo. Wa ila kufari Quraishin, ukitoka kwa ashabul ukhdud, angalia tena kwa makufari wa Kikuraishi ambao ni karibu katika zama za duniani, mbali ashabul ukhdud mbali nyuma huko. Na kabla ashabul ukhdud kulikuwa na kina Firauni nyuma huko, na kabla ya Firauni kulikuwa na wengine nyuma huko, na kabla ya hao kulikuwa na wengine nyuma huko. Lakini wa ila kufari Quraishin, angalia kwa huyu Nabii Muhammadi aliyekuja katika huu mwisho wa utume, akapambana na makufari wa Quraish. Wa hum qad qatalu almu'minina, wao kwa hakika qad fatanu almu'minina, waliwafitini, waliwaadhibu waumini.
Bilkathiri min alidhai, kutokana na maudhi mengi. Faadhabu ala Yasirin, wakawatesa watu wa nyumba ya ukoo wa Yasir, kama tutavyoona kisa kwa ufupi, tutataja kidogo. Wakawaadhibu bifununin min aladhabi, kutokana na namna mbalimbali za adhabu ambazo nyingine wamekataa wanavyuoni wa tarehe kuandika adhabu hizo kwenye vitabu, maana si mambo ya kusemwa mbele za watu waliochanganyika, wakubwa na wadogo, wanaume na wanawake, au kuja kuzungumzwa habari hizo zikasikilikana majumbani kwenye kanda, wamekaa watu wazima na watoto wadogo, wanaume na wanawake, wamekataa kuandika hata namna yenyewe ya adhabu, haziandikiki. Ni mambo ya machafu, fiski kubwa mno walifanyiwa waumini, hususan wanawake, kwa sababu ya kuamini Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wafaalu mithla hadha waadhabu Bilalan, na wakamuadhibu Bilal bima la yuhsa min durubil adha, kwa namna ambayo haiwezi kuhifadhiwa ukataja moja mbili tatu katika mapigo ya maudhi au mifano mbalimbali ya maudhi. Faadhabu ala Yasirin wafaalu mithla hadha, na wakafanya mfano wa haya bikathirin min akabiri lmuminina, kwa wengi katika wakubwa wakubwa wa waumini wa mwanzo. Hata laqad adhau rasula, wachilia mbali kina ala Yasir, wachilia mbali kina Bilal, walikuwa ni waumini wadogo wadogo, waliwafanyia mpaka waumini wakubwa wakubwa waliokuwa chini ya mtume kama kina Abubakar. Hawakumalizia mpaka kwa hao tu, hata laqad adhau rasula, mpaka walifika kumuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu mwenyewe al-Akram, aliyekuwa mtukufu. Wa alhaqu bihi, na wakamfikishia mtume huyo kathiran min al'anati wal adha, namna nyingi ya mateso na maudhi. Faramauhu bilhijara, wakafika mpaka kumrembea mawe. Wa hatta admauhu, mpaka wakamtoa damu, mwili wa mtume umetoka damu kwa mawe. Bal faalu ma'ahu, bali walifanya mengine pamoja naye mtume, akthara min hadha, zaidi ya hayo ya kumtoa damu. Fakharaju, wakatoka bikhailihim, wakiwa na farasi wao, warajilihim, na wengine wanakwenda kwa miguu. Wametoka wakiwa na farasi wao na wengine wamekwenda kwa miguu. Yuqatilunahu, wanampiga vita. Sasa ni vita hasa vya kuuana. Wa ashabahu, pamoja na masahaba wake. Wa yatamannauna, na wakawa wanatamani, lau yatamakkanuna minhu, laiti kama wangepata nafasi kidogo tu, liyaktuluhu, ili wamuue. Walitamani wapate fursa yoyote hivi vitani wamtoe roho. Walakin Allah mana'ahu minhum, lakini Mwenyezi Mungu ameweka ahadi kwa mitume yake na waumini akasema, inna lanansuru rusulana walladhina amanu ma'ahu, sisi tutawanusuru wajumbe wetu na wale ambao wameamini. Basi akamlinda. Wa yaba Allahu, na Mwenyezi Mungu anakataa, illa an yutimma nurahu, illa lazima itimize nuru yake, walau kariha alkafiruna, hata kama wamechukia namna gani makafiri. Wataadhibu, watapoadhibu, penye kutumia pesa watatumia pesa nyingi, lakini kwa hakika fasayunfikunaha, watatoa pesa hizo na wataadhibu. Thumma takunu alaihim hasra, kisha itakuwa ni majuto na masikitiko makubwa kwamba wameangamiza pesa nyingi na chombo kiko pale pale kinaendelea. Atasema mtu ahlaktu mala lubada, nimeangamiza mali nyingi mimi ili kuangamiza dini hii, lakini bado tu imesimama tu. Nimetoa nguvu nyingi mimi, lakini bado tu inasema tu. Nimetumia mimi namna kwa namna ya kampeni ili mtu asije juu, bado tu anatajika tu, bado anazungumza tu, Muhammad anakwenda mbele tu, anapata wafuasi tu bado. Ahlaktu mala lubada. Mwenyezi Mungu anasema ayahsabu an lam yarahu ahad, anadhania hakuna yoyote yeye aliyomuona wakati anatumia mali yake ili kuangamiza dini ya Mwenyezi Mungu. Tayib, wa fi qawlihi thumma lam yatubu, na katika tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema kisha wasirejee, wasitubie, imaun, hapa Mwenyezi Mungu anaweka ishara maalum ila annahum law tabu, kwamba wao laiti wangetubia wakaacha jambo la kuwatesa watu kwa ajili ya itikadi yao, kama wangekana ukafiri wao tu wasimtese mtu, basi iko siku Mwenyezi Mungu angewaonyesha njia ya haki nao vile na angewasamehe pindi kama wangesilimu. Hii ndiyo tamko la thumma lam yatubu linavyoashiria. Ai, hii kwa hakika imekuwa imaun, ni mwashirio ila annahum, ya kwamba makafiri hawa lau tabu qabla mautihim, lau kama wangetubia kabla ya mauti yao, Ghafara Allahu lahum, Mwenyezi Mungu akiwasamehe ma qaddamu, yale yote ambayo wametanguliza, kabla taubati min dhanbin, kabla ya kutubia katika madhambi. Tupitie pitie kidogo darasa za tarehe, tuangalie mambo yalivyokuwa. Tuzungumza kidogo kuteswa kwa Waislamu, watu wapate ibra ya aya hii. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama wa lahum adhabu alhariq. Takriban kila waliokuwa hawana habari ya Uislamu wakati Uislamu ushateremka pale Madina ni Maka, kabla ya Mtume kuhajiri, waliipata habari hii siku aliposimama mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama juu ya jabali la Safa. Inna safa wal marwata min sha'airillah, majabali mali yale mawili yalikuwa yapo. Mtume siku moja alipopata amri kwa Mola wake kwamba fasda bima tu'maru, pasua waziwazi sasa ulichoamrishwa Muhammad, wa a'rid 'anil mushrikina, wapuzilie mbali mushrikina, eleza waziwazi. Kwanza kaanza polepole kwa siri, halafu baadaye akaambiwa eleza waziwazi. Alipopata amri hii akapanda juu ya jabali la Safa na akadhihirisha mbele ya watu wote kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amekuja kutengua, na Uislamu ndo kazi yake, unatengua ile dini yao Makureshi na kufundisha dini nyingine. Uislamu ndo kazi yake hiyo. Uislamu unatengua itikadi yoyote aliyonayo mtu, kaifanya mwenyewe, kairithi. Uislamu unamtengulia na unamwelekeza katika dini nyingine iliyokuwa sahihi. Uislamu haukubali kumbakisha mtu na dini yake, kumbakisha mtu na itikadi yake, kumbakisha mtu na mwendo wake, iwe huko anafanya ibada ya sala msikitini, halafu ana mambo yake anaitakidi. Haukubali Uislamu. Uislamu kazi yake hasa ni kutengua alilonalo mtu la batili, apate njia haki. Basi Bwana Mtume akayatangaza waziwazi hayo. Sasa watu waliokuwa wadadisi wa mambo pale pale walipotoka tu katika Jabal la Safa, Mtume kujitangazia waziwazi, watu walikuwa wanataka uhakika wa mambo, wajue nini hasa kilichokuwa na faida na wao wakifate. Waraisi wa mambo pale pale waliondoka kuwatafuta hao Waislamu na kuwauliza uhakika wa dini yao hiyo ambayo mtume wao kapanda juu ya Jabal la Safa kaitangaza, na vipi inatofautika na dini yao ya asili, kwani kuna kitu gani tofauti?
Wale waliosilimu wale, kila waliowauliza walikuwa wakiwapasulia wazi wazi, uhakika wa mambo ni hivi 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 hivi, mazuri yake yote wakawaelezea, Uislamu unaamrisha hivi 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 hivi. Kwa hivyo wakasilimu waliojaaliwa uongofu na wakakakamia katika masanamu yao wale waliokuwa wakaidi. Lakini kila mchana ulipopambazuka na idadi ya Waislamu ilizidi. Na hiyo ndiyo kawaida yake Uislamu, ukipata nafasi ya kusemwa, ukipata nafasi ya kutangazwa, madhali yuko mtu anazungumza Uislamu sahihi, basi kila mchana ukipambazuka utaona idadi ya watu wanafahamu haki zaidi. Kwa hivyo kila mchana ulipokuwa ukipambazuka, watu walikuwa wakifahamu haki zaidi, na wengine wakashikilia masanamu yao, wale wakaidi. Pamoja na hayo Waislamu, anasema hata wale wakubwa wa kikafiri walipohisi hatari ya Uislamu juu ya dini yao, wakaona kwamba sasa mambo yanaharibika, watu kila siku wanapotea tu, wao wanapungukiwa na idadi ya watu tu. Walipoona hatari ya Uislamu juu ya dini yao, waliazimia wauzuie kwa nguvu zao zote walizonazo. Kama hautauzuilika kwa usalama, basi watumie nguvu. Na hivi ndivyo Uislamu siku zote utapambana na mambo kama hayo zote. Watu wakishindwa kutumia hoja, basi watatumia nguvu, lazima kujaribu kwamba labda wataweza kuuzima. Mara wakajikusanya na wakaazimia wasiwe na chembe ya huruma katika nyoyo zao juu ya hao walioacha dini yao. Mambo walioyaazimia ni kama yafuatayo. Ukawekwa mkutano, wakaazimia kwamba isitumike huruma hata kidogo katika jambo hili. Kuna hatari sasa hapa tuabudiwa tena, maana ni ibada ya wazee.
Na hivi ndivyo watu mpaka leo hii wakishindwa kutumia busara ya maneno watatumia nguvu. Lina jambo lina kila dalili, lina kila dalili kwamba ni haki tu. Watu watawazuia watoto wao wasende madarasani, katika baadhi ya madarasa wakiona kwamba wafanya ukaidi watatumia nguvu, lakini kila ukipambazuka mchana utaona kwamba idadi ya watu inazidi kuifahamu haki. Mambo walioyaazimia kuyafanya kwamba pasitumike huruma hata kidogo ni kama ifuatavyo. La kwanza, waliazimia kufanya kila inavyoyumkinika kuzuia watu wasisilimu, kwamba asisilimu mtu. Moja ilikuwa hiyo. Jambo la pili ni kumuadhibu adhabu kubwa kila aliyekuwa tayari ameshasilimu. Wengine wasisilimu, na yule ambaye kasilimu apewe kipigo kikubwa, aadhibiwe adhabu kubwa mpaka atoke katika dini. Jambo la tatu katika yale yameazimiwa kufanywa, kama haiyumkiniki kuadhibiwa, pengine ni mtukufu, ana hadhi, mtu mzima sana, wanamstahi, wanamuogopa, au nguvu zake alizonazo na kikundi chake kikubwa hawamwezi. Kama haiyumkiniki kuadhibiwa, basi angalau adharauliwe, adharauliwe na kila mtu, asipewe ile heshima ambayo yeye alikuwa akipewa. Watu wamdharau, akimsemesha mtu watu wasijibu, namna kama hivi. Heshima ile ya kutukuzwa hivi, yeye akija pahala akiinuka watu wakae kitako tu, wasiinuke tena, alimradi adharauliwe, awe anapigwa vikumbo hivi katika soko soko hivi, namna kama hivi. La nne, kama ni mfanyaji biashara mtu wenyewe, watu wasinunue biashara yake wala wasimuuzie yeye biashara zao. Tano, katika maazimio, na kama ni yatima, mtu wenyewe ni yatima, mtoto mdogo, asipewe pesa zake kabisa atapokuwa mtu mzima. Kwa hivyo mayatima wengi na hao watu wengine waliopewa azma hizo, mayatima wengi na hao wengine waliogopa kusilimu na waliosilimu kwa hakika walikosa pesa zao na heshima zao zikaanguka kabisa. Lakini kuna waliosema potelea mbali, tumesamehe pesa hizo. Utukufu wa Uislamu kwa hakika waliuona ni kitu kikubwa zaidi, ikawa wao wanaangalia mbele zaidi. Kwa hivyo hawakujali pesa zao katika pesa za mayatima, na wenye heshima walidharau heshima zao kwamba hazina maana kuliko ile ambayo Mwenyezi Mungu amewapa hivi sasa. Wakakubali watu kudharauliwa, kutukanwa, kunyanyaswa, matusi, walikubali watu kwa sababu walikuwa wakiona mbali. Na mtu kama utukufu wa Uislamu hajauona bado, anaweza akajali kudharauliwa, anaweza akajali matusi kidogo, anaweza akarudi nyuma. Lakini mtu kwa hakika akishaona pale pahala penye lengo maalum, basi yale matusi na dharau na kejeli huwa hazimshughulishi, anahisi kama zinazidi kumpa hadhi, zinazidi kumpa heshima, zinazidi kumpatia malipo makubwa zaidi. Akiona mambo yanakwenda soft kwa ulaini hivi, anaona hamna kitu, kumbe sijasema kweli bado, sijafanya kitu bado, mpaka anapoona kwamba sasa mapambano yanakwenda vizuri sana, natajwa sana, nimo mdomoni mno, matusi makubwa mno, basi sasa barabara. Kwa sababu hii ndiyo ada, ndiyo mwenendo wa mitume. Mitume watukufu wa daraja wamefikishwa hapo. Kaifu yeye nani? Halafu kuna wakubwa maalum wanajulikana zama hizo wa kuwatesa Waislamu. Ili tuipate aya hii, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama wa lahum adhabu alhariq. Wallahi ni dharura kutizama kidogo tarikhi hii, mambo yalivyotokezea. Wakubwa wa kuwatesa zaidi Waislamu ni kama hawa wafuatao. Wewe ukisikia majina yao utajua kwamba Waislamu walipambana na kazi ngumu. Wa kwanza Abu Lahab, aliwekwa yeye ni kiongozi mmoja wa kuwatesa watu. Abu Lahab ni nani? Abu Lahab ni baba yake mdogo Mtume, ammi yake, ndugu na babake Abu Lahab. Abu Lahab kabla ya Muhammad kujitangazia utume, wakati anazaliwa mdogo, alipokuja mtumishi wao mwanamke, mtumwa, mjakazi, kuleta habari tu kwamba mwana Amina Amejifungua mtoto wa kiume. Ile furaha yake tu Abu Lahab alimwambia kwamba wewe uko huru kuanzia sasa hivi, si mjakazi tena. Ile furaha yake tu, akimpenda mno. Lakini siku alipotangaza jambo hili, basi alitokezea kwamba yeye ni adui mkubwa mno, ami yake mwenyewe. Kwa hivyo hapa wanapata tabu, wanahizika sana wale waliosema kwamba yule aliyepata nafasi ya kumuona Muhammad tu basi alipata wema, yani alimwamini. Si kweli. Hawa maami zake wamemlea, wamempakata, wamembeba, wamemfanyia kila aina ya mapenzi wakati alipokuwa mdogo, lakini alipotangaza jambo hili, kwa hakika wao walikwenda kinyume naye na wakawa ndio viongozi wa kuwatesa Waislamu. Huyo alikuwa ni wa kwanza kabisa. Wa pili, Ummu Jamil, bibi ambaye akiitwa Ummu Jamil binti Harb. Huyu ni nani? Huyu ni mke wa huyu Abu Lahab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mwanamke huyu ndani ya Qur'ani kwa jina la Hammalatul Hatab katika suratu Lahab, tabbat yada abi Lahabin, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab, wataba, na ameangamia yeye mwenyewe mwili mzima. Ma aghna anhu maluhu, haikumsaidia yeye mali yake aliyoitumia ili Muhammad asipate wafuasi, wama kasaba, wala kile alichokichuma cha kuadhibu watu hakikumsaidia. Sayasla naran, atauingia moto, dhata lahabin, wenye kutoa ndimi kali. Wamraatuhu, na mkewe vile vile Ummu Jamila huyu binti Harb. Hammalat alhatab, ameitwa kwenye Qur'ani mbebaji wa kuni za fitna. Umaarufu wake anajulikana Hammalat alhatab, mwanamke mbebaji wa kuni za fitna katika kuwasha moto ili Uislamu uteketee. Watatu katika watesaji wakubwa, utashangaa, katika watesaji wakubwa wa Uislamu watatu walikuwa nani? Watatu walikuwa Abu Jahal. Abu Jahal ni nani? Abu Jahali ni mjomba wa Saidna Umar bin al-Khattab. Yani Abu Jahal na mama yake Saidna Umar ni mtu wa ndugu yake, na kwa hiyo ni mjomba wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kila umma una Firauni wake, na Firauni wa umma huu ni Abu Jahal. Jina lake la lakab hasa akijulikana Abal Hakam. Nini maana Abal Hakam? Yani babe akili, jitu lenye akili nyingi. Makuresha wakimuogopa, wakimuona mtu ana akili sana, lakini Waislamu wakamgeuza wakamwita Aba Jahalin, yani baba la ujinga, na jina lake hasa akiwa ni Amr ibn Hisham akiitwa. Lakini hizi ni lakabu zake. Wanne katika watesaji wakubwa wa Uislamu wakati huo alikuwa ni Sayyidina Umar bin al-Khattab yeye mwenyewe. Kabla ya kusilimu kwake alikuwa ni katika watu wa juu wa kuwatesa watu, lakini kwenye aya ya Qur'an kwa tumeona thumma lam yatubu, kuna watu ni kwamba wakirejea nyuma wakitubia, basi Mwenyezi Mungu atawasamehe. Aya ikiashiria vile wako waliorejea nyuma na wako walioendelea pale pale. Sayyidina Umar ni katika watu ambao wakitesa kiujinga, walikuwa hawakufahamu mambo yalivyo, lakini mwangaza ulipoangaruzia wakafahamu kweli ulivyo, basi dhamira mbaya waliokuwa nayo wakaibadilisha wakati ule ule, njiani kakusudia ubaya akabadilika pale pale, alifuata njia ya haki. Kwa hivyo yeye alikuwa ni miongoni mwa watesaji, lakini mwisho wake akasilimu na akawa khalifa wa pili wa Kiislamu. Watano katika watesaji wakubwa ni Uqba bin Abi Mu'ayt. Kuna mtu akiitwa Uqba bin Abi Mu'ayt, huyu habari yake inasomwa kwenye Qur'ani, yeye miongoni mwa watesaji vile vile. Huyu Uqba bin Abi Mu'ayt alikuwa ni bwana mkubwa kabisa wa Kibani Umayya. Katika ukoo wa Bani Umayya alikuwa ni mtu mwenye cheo cha juu, na wakati huo huo alikuwa ni baba wa kambo wa Sayyidina Uthman bin Affan. Mama yake Sayyidina Uthman aliolewa na Uqba bin Abi Mu'ayt, akawa ni baba yake wa kambo. Baba wa kambo kafiri, Uthman bin Affan Muislamu. Wa sita, Hakam bin Abil As, alikuwa ni Hakam bin Abil As. Huyu yeye alikuwa ni baba yake mdogo Sayyidina Uthman, Hakam ibn Abil As.
Bwana huyu alimtaabisha sana Saidina Uthman aliposilimu, lakini hatimaye yeye mwenyewe naye vile vile alisilimu mwisho wake, na yeye ndiye baba wa wafalme wa Kibani Umayya, ila watu watatu tu ndio wanamzidi yeye, wa mwanzo tu, lakini waliobakia wote anakuwa yeye ni baba yao. Wafalme wote wa Kibani Umayya, huyu anakuwa ni baba yao. Wa saba ni Walid bin Mughira, mwana wa haramu aliyetajwa kwenye Qur'ani katika surati Al-Qalam, hammazin mashain binamim manna'in mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Baada ya hapo ni mwana wa zina, mama yake amechukua mimba ya haramu. Ilipoteremka sura hii aya za mwanzo, Walid bin Mughira kwa hakika hakustahamili, alimwendea mama yake mzazi akamwambia, mama, hebu nieleze, Muhammadi ametamka maneno na mimi kwa ninavyoyajua maneno yale, ya'lu wala yu'la alayhi, yatakuwa juu na hayakaliwi juu na chochote. Si ni uongo yule. Sifa zote zilizonipa mimi ninazo, najijua mwenyewe. Utullin, mimi ni hammazin, mashain binamim, manna'in lilkhairi, mu'tadin athim, zote zangu mimi hizo. Utullin, mimi ndio mwenyewe. Lakini sifa moja ya tisa kanipa, baada dhalika zanima, anasema baada ya yote hayo mimi ni mwana wa zinaa. Niambie mamangu, mimi ni kweli mwana wa zinaa? Mimi si mtoto nilotoka katika ndoa mimi ya kuolewa wewe? Niambie kweli au nitakudhuru? Akamwambia, kama unachukua ahadi kwamba hutonidhuru nikikueleza kweli nitakwambia. Akamwambia, kweli, kwa hakika mume niliokuwa naye alikuwa yeye kwa hakika hafai, hamwezi mwanamke, lakini alikuwa na mali nyingi mno. Mimi nikaona itakuwa ni hasara kupotea mali hii, ikabidi niwe na mtoto wa kurithi mali hii, lazima niwe naye. Nilipoona kwamba hamwezi mwanamke na hakuna sababu ya kumpatia mtoto, ndipo mimi nilipokwenda kujitongozesha kwa mchunga mbuzi mmoja. Wewe ni mtoto wa mchunga mbuzi wewe. Hii kuitwa Walid bin Mughira, mimi nimekunasibisha na huyu kwa sababu ya mali. Na kweli alirithi mali kweli. Mwenyezi Mungu anasema ankana dha malin wa banin, kwa kuwa anajiona ni mwenye mali nyingi na watoto wa kiume wengi. Ni kweli kabisa alirithi mali ambayo si babake mzazi, lakini ni mtu mwingine kabisa. Alibambikizwa jina tu Walid bin Mughira, lakini huyo Mughira si babake, mtoto wa mchunga mbuzi. Yeye kwa hakika alisimama kuwa ni mmoja katika watesaji wakuu, Walid bin Mughira. Huyu Walid bin Mughira alikuwa ni bwana mkubwa wa Kibani Makhzumi, ukoo wake kama Quraish. Tena alikuwa tajiri mkubwa kabisa wa Kiquraish. Alikuwa na heshima kubwa ambayo hakuwa nayo yoyote kati ya hao Makureishi. Hakuna mtu aliyepata heshima kubwa kuliko yeye. Neno lake ilikuwa ndiyo neno. Alikuwa hana jina, ila kila anayemuona au anapozungumza habari zake anasema arrajulul azim. Itabidi twende tukahitaji habari hii kwa arrajulul azim. Kama ataamua ifanyike shughuli itafanyika, akikataa basi msiamue jambo mpaka atoe amri. Arrajulul azim, ilikuwa yeye hujulikana kwa arrajulul azim tu, ndio jina lake, yani mtu mtukufu. Na hata walidadisi wakadai habari ya utume, wakasema laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim, kwa kuwa yeye akiitwa rajulul azim, akasema kwa nini basi Qur'ani hii isiteremshwe kwa mtu ambaye ni adhim katika miji hii miwili, Makka na Taif na hivi, kwa nini akapewa mtu huyu ambaye si rajulul azim? Mwenyezi Mungu alihoji jambo hilo kwa kusema ahum yaksimuna rahmata rabbik, wao ndio wanaogawa rehema ya Mola wako mpaka ya riziki mpaka ya utume? Hapana, sio wao. Wao wasalim amri tu, tukimpa mtu kitu wao wasalim amri tu. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi ndio tuliowagawia maisha yao katika dunia hii. Kwa hivyo wasiingilie kati habari ya utume, ni miliki yangu mwenyewe, nampa nimtakaye. Kwa hivyo mali ya mayatima wengi yalikuwa mkononi mwake Walid bin Mughira, kwa sababu arrajulul azim, watu wakimwogopa, alikuwa na heshima kubwa. Kwa hivyo mpaka mali ya yatima alikuwa yeye ndo mkamataji. Kwa hivyo alipata njia ya kuwazuilia mayatima wengi wasisilimu, kwa sababu mali yao anayo yeye.
Kwa kuogopa wasije wakakosa mali yao. Lakini mwanawe ambaye ni mdogo Bwana Khalid bin Walid, yeye kwa hakika alisilimu baadaye akawa jamadari mkubwa wakati wa Mtume na baada yake vile vile, na vile vile watoto wake wengine walisilimu Walid bin Mughira, ingawa wengine walirtadi baada ya kutia adhabu kali, walirudi nyuma wengine. Wanane katika watesaji wakubwa ni Asi bin Wail. Al-As bin Wail ni nani? Baba yake Bwana Amr bin Al-As. Amr bin Al-As ni jamadari mkubwa wa Kiislamu na ndiye aliyeitoa Misri katika mikono ya Warumi. Amr bin Al-As baba yake alikuwa ni mtesaji mkubwa wa Waislamu. Na watisa ambaye itatosha idadi hiyo kukutajia alikuwa ni Umayya bin Khalaf. Umayya bin Khalaf akimwadhibu yoyote yule ambaye anayesilimu katika ukoo wake, na wengi wengineo wasiokuwa hao ambao itachukua dakika nyingi kuwataja, kuachilia mbali kuzungumza kwa urefu tarehe zao, ili kuwataja majina tu itachukua muda mrefu. Baada ya kuwataja wakubwa wa utesaji, sasa tunaingia katika watu walioadhibiwa sana kwa ajili ya dini yao. Tutapata kujipima kidogo na sisi katika aya hii, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, wameteswa waumini. Ukitajiwa watu walioteswa utapata kujipima wewe na wao. Ikiwa fulani kateswa kwa ajili ya dini, halafu unajilinganisha na wewe vile vile, na halafu unapima adhabu alizopata yeye na yale mambo ambayo unakabiliana nayo wewe, yepi makubwa zaidi? Utajua nini cha kukifanya, uendelee, usubiri au uvunjike moyo. Watu walioadhibiwa sana kwa ajili ya dini yao ni hawa wafuatao. Wa kwanza Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Bwana huyu radhiallahu anhu, mara tu Mtume alipodhihirisha kwa watu utume wake, Sayyidina Abu Bakar alikwenda msikitini akatoa khutba ya Uislamu al-Kaaba, wakiwa Makureshi pale wamejaa tele. Alipokuwa na hutubu kuhusu Uislamu, hakushtukia ila watu wote waliokuweko pale wanampiga, wamemvamia. Baada ya kuanguka chini, Sayyidina Abu Bakar aliinuka Utba bin Rabia akampiga kwa viatu mpaka akazimia, fahamu ikamtoka. Hakupata fahamu ila walipokuja jamaa zake wakamchukua kitikiti mpaka kwake, akasalia ndani baadhi ya siku, hawezi hata kujinyanyua kitandani. Abu Bakar as-Siddiq enda kuwatangazia watu Uislamu. Wa pili, Bwana Bilal ni katika watu walioteswa sana katika kwa ajili ya dini yao. Huyu Bilal alikuwa ni mtumwa wa Umayya bin Khalaf. Umayya bin Khalaf ni adui mkubwa wa Waislamu. Huyu Umayya alikuwa akimfunga kamba za mikono na miguu na vile vile ya shingo, akimfunga vile vile, na akiwaambia watoto wamburure njiani, wamburure mfano wake kama wadudu chungu wanavyoburura nyuki aliyekufa. Watazame wadudu chungu wanavyoburura nyuki kisha kufa. Hivyo ndivyo alivyokuwa akifanyiwa Bilali. Mara nyingi alikuwa akimshindisha na njaa na akimlaza na njaa, kisha humchukua siku ya pili yake baada ya kumlaza na njaa na kiu, siku yenyewe inakuwa na jua kali, akaenda naye akamlaza chali uchi bila ya kipande cha nguo chochote kile juu ya mchanga wa moto, na akamwekea jiwe la moto juu ya kifua chake, na akamwambia utasalia hivi hivi, utabaki hivi hivi mpaka ufe au uache dini ya Muhammad. Bwana Bilal alikuwa akisema fardun ahadun samadun li jabinun li rabbi qad sajad, nitaendelea kumwabudu aliye mmoja tu wa kukusudiwa na viumbe wote, peke yake hana kuabudiwa mwingine isipokuwa yeye.
Na kipaji changu mimi kwa Mola wangu kimesujudu, kwa hivyo usirudi nyuma, we fanya utakavyo. Ukishamaliza maiti yangu itabidi ukaitupilie mbali tu, hutoweza kuadhibu maiti tena. Akaendelea kumwadhibu hivyo na Bilal akijibu hivyo. Kwa hivyo akawa anamtaabisha hivyo hivyo mpaka akakombolewa na Saidina Abubakar na kumbadilisha kwa mtumwa. Ilibidi makataka hoja nyingi ili ashindwe. Akamwambia, huyu ukitaka mimi nimwachie huru, kwanza nipatie mtumwa mwingine. Baada ya mtumwa mwingine wa kikafiri unipe, maana huyu ndio unamchukua wewe Muislamu mwenzio. Ukinipa mtumwa, sio mtumwa peke yake, pamoja na mkewe. Huyo mtumwa awe na mke na mkewe pamoja unipe, na mtoto wake pia aje kwangu, na pamoja na hivyo unipe kitita kadhaa cha pesa. Na pesa yenyewe ilikuwa nyingi sana. Abubakar akamwambia nitafanya hivyo, na akafanya hivyo ili kuikomboa nafsi ya mu'min ambayo ilikuwa na thamani kubwa kwake. Nafsi ya mu'min ilikuwa ina thamani kubwa kwake, akakubali kutoa gharama zote hizo. Watatu katika walioteswa sana kwa ajili ya dini yao, Bwana Abu Fukaiha. Kulikuwa na mtu akiitwa Bwana Abu Fukaiha. Huyu alikuwa akitaabishwa na mtoto wa Umayya bin Khalaf, na akitaabishwa kwa namna ile ile ambayo Umayya akimtaabisha Bwana Bilali. Wanne, Bibi Zinira. Kulikuwa na mwanamke mmoja akiitwa Zinira. Zinira huyu Abu Jahal alikuwa akiunguza chuma motoni, chuma anakitia kwenye moto Abu Jahal, kisha akimgandamiza nacho kwenye macho mpaka akawa kipofu Zinira. Anakitoa chuma kwenye moto anamwekea kwenye jicho hili na hili mpaka yote macho kamaliza kabisa, na Zinira kabaki pale pale, hakutetereka. Watano, Bwana Khabbab ibn al-Arati. Huyu Khababu alikuwa ni mtumwa wa mwanamke mmoja katili sana. Alikuwa akinyolewa nywele upara, kila zikiota anaachiwa wiki moja mbili hivi, anabaki jembe tena. Akishanyolewa nywele, kisha akichomwa kwa bapa la chuma chenye moto mkali juu ya kichwa, akawa madonda matupu kichwani. Khabbab al-Arati. Mwingine Ammar bin Yasir na baba yake na ndugu yake walikuwa wakibabuliwa kwa majani ya mtende kila siku, hata wakajaa madonda mwili mzima, na wawili katika hawa wakafa, akasalia Bwana Ammari peke yake. Mwingine ni mama yake Bwana Ammar bin Yasir. Bibi huyu alifungwa baina ya ngamia wawili. Bibi Sumaya alifungwa kati baina ya ngamia wawili, mguu mmoja kwenye ngamia mmoja na wa pili kwenye ngamia mwingine. Tena ngamia hao wakaendeshwa mbio njia mbalimbali, huyu ende huku na huyu ende huku. Mwanamke huyu akachanika pande mbili, maiti. Wa kumi, Bwana Amir bin Fuhaira. Huyu aliadhibiwa hata akarukwa na akili, akapata kichaa. 11, Bibi Lubaina. Saidna Umar kabla ya kusilimu, kama tulivyoona kwamba alikuwa ni mmoja katika watesaji, kabla ya kusilimu kwake alikuwa akimpiga bakora hata mpaka achoke mwenyewe. Alikuwa akimfanya kama ni punching bag, anakwenda pale akijitutumua, anapiga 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 mpaka anakuwa mikono haifanyi kazi, anamwambia tunaona kesho, kesho vile vile mapema. Anachoka mpigaji, mpigwaji yuko pale pale na imani yake. Kwa hakika mateso yaliendelea mpaka wakarejea kwenye ukafiri kwa ajili ya adhabu hizi zilizowakuta waliorejea. Na hawa wafuatao ndio wale ambao walirtadi, na wako waliortadi wakaushangilia ukafiri barabara kwa sababu ya maslahi yao, na wako ambao walirtadi kwa sababu ya adhabu tu, lakini nia zao zilikuwa ziko pale pale. Basi wengine mashaka yalipowazidi walirejea kwenye dini yao ya zamani, lakini wengi miongoni mwa hao waliorejea ni hawa: Abu Qais alirtadi, Abu Qais ni mtoto wa Walid bin Mughira, miongoni mwa wanawe waliosilimu ni Abu Qais na Walid bin Mughira, lakini hatimaye akarudi nyuma. Kuna mwingine ni Ali. Huyu Ali alikuwa ni mtoto wa Umayya bin Khalaf, yule alikuwa akimtesa Bilali, mwanawe alisilimu, lakini mambo alikuwa ya moto, akarudi nyuma. Alikuwa akimtaabisha Bilali bwana huyo Umayya, mwanawe alisilimu na akarudi nyuma. Watatu Harith bin Rabia. Huyu Harith bin Rabia babu yake alikuwa katika mabwana wakubwa wa Maka, naye pia vile vile hakustahamili akarejea. Mwingine ni Asi bin Munabbih. Huyu alikuwa ni mtoto wa mtu mkubwa sana wa Maka na ni jamaa mno na Umayya bin Khalaf. Ilikuwa hapana ukoo wowote wa Kikuraishi ambao una Waislamu kidogo sana, hakuna ukoo kuliko huu wa Umayya bin Khalaf. Maana adhabu zilikuwa kubwa mno, walisilimu watu kidogo sana katika ukoo huu. Na yote haya yalikuwa kwa ajili yake yeye Umayya bin Khalaf. Wengine walirejea kwa dhahiri yao tu, imani zao zikawa madhubuti pale pale, na ndani yao walikuwa Waislamu. Qur'ani imethibitisha hayo katika Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Mwenyezi Mungu anasema walaula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm. Sulhu ya Hudaybiyah ilifanyika, Mwenyezi Mungu anawaambia laitani kama sikuwa na watu wanaume kule na wanawake ambao nyinyi hamkuwajua, walificha imani zao, ilibidi wafanye kurtadi kiuongo uongo. Sulhu ya Hudaybiyah Mwenyezi Mungu aliifanya, kulikuwa na watu kule mngewapiga nyinyi hamwajui, mngeliwaua, mngeona kwamba ni makafiri tu, kila alobaki Maka kafiri tu, kumbe kulikuwa na Waislamu kule. Laitani kama si watu wale, mimi nisingekupeni sulhu ya Hudaybiyah, lakini nilifanya sulhu, hikma yake ilikuwa ni kuwazuia wale vile vile, mngewaua Waislamu wenzenu. Inshallah tutakuja kuendelea nayo aya hii katika darasa inayofuata.